Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani?
Unaongea na Ashura jamani, Nasra sauti yangu huikumbuki kabisa.
Ashura jamani, mashallah.
Hii jamani, jamani, yani Nasra na hamna we, nimekukumbuka Nasra yani.
Unishindi mimi jamani, miaka mingi.
Miaka mingi mashallah, nasikia umeolewa, ameniambia ustadhi, nimeenda kumsalimia ustadhi, ananiambia Nasra kaolewa. Hii jamani, mashallah, hongera mpenzi.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu maana mwenzangu ameolewa, mimi bado jamani, tuko marafiki.
Jamani, mimi nilikuwa nakuombea hivyo, nilikuwa nakuombea kila siku Mwenyezi Mungu, basi muone hata Nasra wangu, pacha wangu huyu. Nikaenda kwa ustadhi akaniambia ameolewa, nikasema sikubali, naomba namba zake nimtafute.
Basi umenipata rafiki yangu.
Pata, najua ina maana wewe ulinipigia ile namba ya mwanzo nimepoteza, alafu ndo hivyo ninapoishi sasa hivi tangu nimeolewa kupafahamu, ndio maana nikasema naomba namba zake nimtafute mwenyewe.
Lakini kwa sababu ushanipata inabidi uje nyumbani pajue.
Basi haya, inshallah nitakuja Alhamisi inshallah, kheri, nitakuja Alhamisi kujulia hali kwako.
Basi tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe.
Haya, unifahamishe sasa hapo kwako ili nisipate shida nikija.
Nitakutafuta, nitakufahamisha vizuri, utafika.
Haya basi inshallah. Hii Nasra nataka mpaka nifike hiyo Alhamisi, nimekukumbuka.
Wewe acha tena, nimefurahi.
Haya basi, haya hapa, maana kuna kazi nilikuwa naendelea nayo hapa. Inshallah tutazungumza vizuri baadaye, au vipi?
Usijali, baadaye.
Haya inshallah, haya.
Baba, Ashura
Ha? Ashura. Ashura, Ashura, Ashura yupi sasa mwanangu?
yule rafiki yangu
Yule
alikuwa anakuja kunipitiaga hapa tukienda madrasa.
nishamkumbuka. Ana tabu yule.
Sijamwona muda.
Naye ameolewa.
Ameolewa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kweli ndege wa rangi moja huruka pamoja. Wewe umeolewa na yeye.
Ameolewa. Mungu mkubwa. Sasa baba mpaka sasa mama hajarudi, basi mimi naenda kupika. Nikapika nini?
Nichagulie wewe mwanangu, maana umekuja.
Ugali na dagaa.
Sawa sawa. Sawa sawa mwanangu. Sasa kinywaji hicho umalizi, lakini eti.
Namwachia mama. Nakuja.
Aka mama mvua hii.
Jamani, sasa hivi hata mwenyewe na haraka iwe na shughuli nyingi kweli.
Ehe.
Vipi habari za siku?
Salama. Wapi tena?
Na nimetoka sokoni, nimemtuma Chandimu apeleke mizigo huko gengeni. Sijui vipi hali.
Mimi unajua juzi nilitaka nije kwako.
Kwa shida gani ipi tena jamani? Mbona unanitafuta tafuta?
Sasa hivi sababu nimeshaloa na mvua hizi.
Umeloa haya kwangu nakuja. Mimi nakwambia nimetoka gengeni.
Ehe.
Kutoka gengeni nimemwambia Chandimu apeleke mizigo kule gengeni. Alafu sasa wewe unaniambia unakuja haya na baadaye na shughuli.
Hanita kuja. Eh?
Hajidi mwenyewe ndo yule. Yule pale ndo Ajidi, yule Ajidi mwanamuziki anayosikika yule ndo Ajidi.
Unasema?
Umeona ndo leo umemuona ndo yule.
Ndio yule, si ndio eh?
Ndo yule. Utajijua mwenyewe. Usiniingize ukasema Machandimu, samahani.
Wewe si baridi. Wewe si baridi. Unajifanya kidume mtaani, kuchukua wanawake wa watu, si ndio?
Una maana gani ndugu yangu?
Tuna maana gani? Mimi kama unajui mimi ndo Ali, lazima nitapambana na wewe. Wewe unajifanya kidogo sana kuchukua wanawake wa watu, si ndio?
Kaka samahani.
Samani ya nini sasa?
Kwanza mimi wewe sikufahamu, lakini pia mimi mke wangu ni Binasla. Ina maana Binasla wewe ni mkeo?
Na mimi sikufahamu vile vile. Wewe kuna sema ndo yangu mimi wewe, si ndio?
Hebu naomba niende zangu.
Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi?
Naomba tuheshimiane.
Unataka kwenda wapi? Kushemiana nini? Wewe unajifanya
Naomba tuheshimiane ndugu. Sawa?
Wewe unajifanya unajua kupigana sana, si ndio? Unajifanya unajua kupigana sana. Sasa mimi nitaka nikupige za itosa mpaka familia yako.
Yaani Nasra. Lakini mimi sijapenda tabia yako kabisa. Kwa sababu haiwezekani mimi taarifa za wewe kuelewa Nasra. Chuoni nani ambaye alikuwa hatujui mimi na wewe? Utafikiri mapacha. Tulikuwa tunakimbizana sura, tunasoma sura moja, tumemaliza wote, yani kila kitu tunafanya wote. Lakini leo mimi kuja kusikia kwa ustadhi, Nasra mbona kaolewa, nimeshangaa. Sio vizuri hivyo, ubaya huo.
Amna. Ashura, mimi nimekutafuta sana. Namba yako ile nimejaribu kupiga mara ngapi? Nimeuliza hadi kwa nilienda mimi.
Aya, hapa kweli kwa sababu unajua kuna kipindi nilibadilisha laini yangu.
Sawa tena laumu.
Ai, lakini nilikukumbuka sana. Unajua nilikumisi sana. Nilikuwa nakumbuka kila kitu chuo, ile mikwaju ile.
Na ulivyokuwa mwoga sasa.
Nazunguka darasa zima. Ile mimi nilikuwa nachelewa tu, lakini nilikuwa na akili sana.
Mimi nilikupita.
Nasra, niambie. Unaonaje maisha ya ndoa rafiki yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimpata mwanaume bora anayejua nini thamani ya mke na ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Jana alikuwa katika ndoto yangu.
Hongera.
Vipi katika ndoa yako? Shemeji anaendelea. Subiri kwanza. Tokea ufike hapa sija karibu na kinywaji chochote kile. Unataka kinywaji gani?
Amna, unajua nini Nasra? Mimi niko sawa. Halafu mara nyingi nikitoka nyumbani na huwa nakuwa nahakikisha ninatoka niko sawa kabisa. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kinywaji chochote.
Mgeni akija nyumbani kwako inabidi umkirimu. Tena alikuwa somo lako, sawa? Heri. Sawa.
Nasra, unajua natakiwa kuwahi sasa hivi nyumbani. Yaani mamangu alishapiga mara nyingi sana. Unajua alikuwa na wasiwasi.
Jamani, nataka kukutambulisha. Huyu ndio mume wangu. Anaitwa Ali. Ali.
Naam.
Ni rafiki yangu.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Jamani mimi naona niwaache.
Amna. Kinywaji.
Hapana, siku nyingine mamangu ananisumbua sana Nasra.
Ashura.
Kweli, kwa heri. Kwa heri shemeji.
Sawa. Sawa.
Namsikiliza mgeni.
Sawa. Nakusikiza mke wangu.
Unajua mume wangu, ile picha ya siku zile wewe na Ashura sijaielewa kabisa.
Kwanza nianze bismillahirrahmanirrahim. Mke wangu Hisia zako zinaweza zikawa ni za kweli, lakini leo niko tayari kukueleza ukweli kuhusiana na Ashura. Mke wangu, mimi na Ashura kipindi cha nyuma kabla yako wewe nilishawahi kuwa naye katika mazingira ya mahusiano. Ni kweli mke wangu, huo ni ukweli na hata Allah ni shahidi katika hili, kwa maana tuliwahi kuwa katika mahusiano na kwa kiasi kikubwa Ashura aliweza kunibadilisha sana, lakini pia haikuwa riziki kati ya mimi na Ashura. Baada ya muda kadhaa mbele na matatizo hapa na pale kuhusiana na familia yao, Ashura alilazimika aachane na mimi.
Samahani mume wangu, naomba kukuuliza. Katika mahusiano yenu hamjawahi kukutana kimwili?
Alhamdulillah, nashukuru sikuwahi kukutana naye kimwili katika kipindi chote ambacho tulikuwa sisi katika mahusiano yetu. Lakini mke wangu, mimi naona tusimuongelee sana Ashura, kwani hayo yalishapita na alitokea kabla yako kwa wewe. Kwa hiyo mimi nafikiri labda tuachane na habari za Ashura, tungeongea tu masuala ya kwetu sisi kuhusiana na ndoa yetu. Umeelewa mke wangu?
Nimekuelewa, lakini yule ni rafiki yangu sana.
Lakini hata kama sasa hivi nafahamu ni rafiki yako, yaishe tu mke wangu, na kama utakuwa umejisikia vibaya nisamehe mke wangu, ila tuamini ni hivyo, hali halisi ilikuwa ndo hivyo, na hakuna chochote ambacho kiliendelea baina yangu mimi na Ashura katika mazingira ya kukutana kimwili. Hicho kitu hakijawahi kutokea.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Maana
Usijali mke wangu, umeelewa vizuri.
mimi nimekuelewa.
Basi inshallah tuyaache tu kama yalivyo. Sawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za kazi madam?
Nzuri.
Samahani, nilikuwa nimezipata sifa za kwamba Albayan Islamic Center ni kituo ambacho kinafundisha vizuri tu watoto.
Ndio.
Sasa nikaona si kweli, nilikuwa nahitaji na mimi nimwandikishe anko wangu.
Ndio.
Ehe, sasa nilikuwa nataka nijue taratibu ambazo zinatumika mtoto kumwandikisha. Sijajua anaanza kuchukuliwa mtoto kuanzia umri wa miaka mingapi na vitu kama hivyo.
Tunachukua watoto kuanzia miaka 2.
Ndio.
Halafu kuna fomu ambayo inalipiwa shilingi 5,000.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na kwa kawaida mtoto akija asubuhi huwa anatoka saa ngapi?
Saa 10.
Na wazazi wanakuja kuwafuata watoto zao ama?
Ndio, mzazi anafuata mwanaye.
Aha. Basi sawa, mimi nafikiri madam ungenipatia hiyo fomu.
Alafu unajua hakuna mkamilifu zaidi ya Allah. Allah peke yake ndio mkamilifu. Sisi sote tunakosea tu. Na mja mwema akikosea anajua kosa lake na anaomba radhi. Mimi pia niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi. Ajil, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana. Najua kila ambacho nimekufanyia. Najua nimekukosea sana.
Pengine hata ni busara zako tu na hekima zimekusababisha ukasimama hapa. Bila hivyo usingenisikiliza kabisa. Samahani, lakini mimi bado nakupenda sana. Ajib, wewe ndio mwanaume ambaye nadhani Mwenyezi Mungu ameniandikia kuwa na wewe. Wewe ndio mwanaume wa maisha yangu Ajib. Nakupenda Ajib. Yaani wewe ndio mwanaume ambaye utakamilisha ndoto zangu mimi. Nadhani kwingine kote tu nilikuwa napita, lakini halali yangu mimi ipo kwako, wewe tu. Samahani Ajib, naomba unioe.
Unasema?
Nakuomba unioe.
Tafadhali sana Ashura. Mimi nikuoe wewe?
Ndio.
Ah, huko umefika mbali. Samahani sana katika hilo. Ina maana ufahamu kama mimi nina mke? Haiwezekani.
Ajid, acha kunifurahisha. Acha kujifanya kama wewe ni mtu tu ambaye umesilimu hujui dini ya Kiislamu. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, unafahamu vizuri dini ya Kiislamu. Unafahamu aya na Qur'ani vile inasema. Oeni wanawake mnawapenda ikiwemo wanne, watatu, wawili, ukishindwa au mmoja. Ajid, umeshindwa kunioa nikawa mke wa pili.